Marahaba mdogo wangu, hujambo?
Jambo. Dada samahani, jana ulichelewa kurudi, hivyo nilisahau kukwambia. Kaka alikuja hapa jana na kuniambia ana shida na wewe.
Asante kwa taarifa mdogo wangu, na kingine labda?
Ni hicho tu dada yangu.
Basi sawa mdogo wangu, ngoja niende kazini, kuna mteja kanisubiri huko.
Haya sawa dada, kazi njema.
Mume wangu, ni siku ya pili sasa hatumuoni mtoto wetu. Ni kipi kinaendelea?
Malkia wangu, hata usiwe na wasiwasi, mtoto wetu tuko sawa na imani atarudi tu.
Nichukua wakati huu kuweza kuanza kuwapatia japo neno la Mungu, ikiwa na maana kwamba yani mumwabudu Mungu mmoja tu.
Mwanangu, na ukabidhi hii fimbo. Hii fimbo ina nguvu sana, uipeleke ndani ya msitu wa Maburu. Utamkuta mfalme, utampa. Hakikisha unailinda. Chukua.
Sawa baba, nakuhakikishia nitaifikisha sehemu husika na kuahidi hilo.
Nenda kwa amani.
Sijui mwanangu huko aliko yuko salama. Maana moyo wangu una hofu na wasiwasi sana.
Da, jana nimefurahi sana. Kumbe kwenye chama chenu kuna raha hivyo.
Lakini si nilikwambia?
Lakini najiuliza, masharti niliyopewa ni magumu sana, sijui nitafanyaje.
Sijali rafiki yangu, mi nipo nitakusaidia.
Basi poa rafiki yangu, mimi nitashukuru sana.
Rafiki yangu,